Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, tutasoma mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tunajifunza leo moyo wa shukurani. Kwanza lazima uelewe kwamba shukurani sio mapokeo, kwamba uliwakuta watu wanashukuru, kwa hiyo na wewe ni mwendelezo wa kile umewakuta watu wanafanya. Lakini shukurani sio tendo la kidini, sio tendo la kidini. Shukurani ni moyo wa Mungu. Kila anayeshukuru ni kwa kuwa ameupata moyo wa Mungu. Shukurani sio kitendo kinachofanyika baada ya kupata mazuri. Shukurani sio kitendo kinachofanyika baada ya kupata mazuri. Lakini shukurani ni tendo la imani ambalo kila alifanyaye huwa anajionyesha yeye ni mtii kwa Baba. Very important. Kila afanyaye tendo la shukurani hujionyesha mimi ni mtii kwa Baba. Na kila ashukuruye huonyesha kwamba yeye ni mwabudu halisi. Kila anayeshukuru huonyesha kwamba yeye ni mtu wa rohoni. Ni mtu wa rohoni. Shukurani haijawahi kuwa tendo la mwilini na halitakuwa hata siku moja. Shukurani imetoka juu. Na nimesema shukurani sio tendo linalofanyika pale mema yanapokuja. Lakini shukurani haiangalii ni nini kimetokea. Biblia inasema tumeitwa kumshukuru Mungu Baba katika kila jambo katika Kristo Yesu. Naanza kuongea. Kwa haijalishi nini kimetokea, haijalishi nini kiko mbele yako, haijalishi umefanyiwa nini, lakini shukurani itabakia kusimama kama shukurani katika hali zote. Sio kawaida machoni pa wanadamu kuonekana kunatokea shukurani wakati wa magumu, wa mabaya, kukataliwa, kutelekezwa, kufanyiwa vitendo vibaya. Sio kawaida. Lakini machoni pa Mungu na machoni pa watu wa Mungu, haijalishi Nini kinatokea, chochote kilivyo na vyovyote ilivyo, shukrani mahali pake. Bwana asifiwe. Mtolee macho jirani yako, mwambie haijalishi kinachoendelea, shukurani mahali pake. Shukurani ni kitu cha lazima kwenye maisha ya mwamini, ni kitu cha lazima, kwa sababu kwenye shukurani kuna nguvu. Ndio maana yeye akatuaminisha kwamba hata katika gumu tumia shukurani, usikwame. Linapokuwa gumu, linapokuwa baya, mambo yawezekane, usikwame kutumia shukurani. Kuna nguvu ndani ya shukurani. Haleluya. Sikiliza, kwa sababu shukurani ni neno la Mungu. Kila shukurani inayotumiwa ndani yake ina pumzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndani ya shukurani kuna mianga ya nuru ya Bwana. Oh my God. Ndani ya shukurani ndimo Bwana anamoishi. Ukisema neno la shukurani, Bwana analiangalia hilo neno apate kulitimiza, ili ageuze yaliyoitwa mabaya ambayo wengine hawatumii katika shukurani, ili hayo mabaya yalete ushuhuda kwenye maisha yako. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, na kuona mtu wa shukurani. Shukurani ni kama kupumua. Ukiamka asubuhi shukuru. Ukitoka shukuru. Ukiingia shukuru. Ukienda shukuru. Ukipata shukuru. Ah, my Jesus. Ukirudi shukuru. Katikati ya usingizi shukuru. Kila eneo shukuru. Shukuru. Maana ndani ya shukurani kuna miujiza. Yesu alipoenda kwenye kaburi la Lazaro, aliwakuta watu wanalia. Ingekuwa bora angeungana nao, lakini akatambua hakuna muujiza kwenye vilio. Kaburi likafunguliwa, kaburi la Lazaro likafunguliwa, jiwe likatolewa, huku akilalamika ananuka. Ukisoma mwenyewe Yohana 11, Yohana 11 mstari wa 41 mpaka 44, utasoma mwenyewe. Wanalalamika, ananuka. Yesu ananuka huyu mtu. Yesu alipofunuliwa kaburi, cha kwanza kwenye kinywa chake kutoka ilikuwa ni shukurani. My God. Shukurani ilipoinuka ndipo ufunuo, afanye nini atoke mautini, ndipo ulipokuja kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukasema katika magumu, katika mabaya, mambo yaliyoshindikanika, kwamba shukurani haitakiwi, utakuwa mwenda wazimu. Lakini kama ni mwenda wazimu, utakuwa hujaanza wewe. Haleluya. Na kama ni mwenda wazimu, ni mwenda wazimu mzuri kwa sababu una matokeo. Bwana asifiwe. Yesu akapata ufunuo, afanye nini ili Lazaro atoke kaburini siku ya 4, ananuka, ameanza kuoza. My God. Sikiliza, alivyo mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Haijalishi unapitia nini, haijalishi jambo limefika wapi, haijalishi wengine wanasemaje, haijalishi huko nyuma ulifanyaje.
Lakini leo na kuingiza kwenye malango ya shukurani ili muujiza wako uweze kuzaliwa mchana wa leo katika jina la Yesu. Oh my God. Hata kama kazi imekufa, hata kama daktari amekuandikia kwamba huu ugonjwa hauna tiba, my God, unaweza kubadili ripoti ya daktari kwa madhabahu ya shukurani, kwa sababu ndani ya shukurani ndimo wingu la Bwana linapotembea, ndipo mafuta yaponyayo yanapotembea, nguvu ya uisho inapotembea, kazi mpya zinazaliwa, kilichokuwa chini kinainuliwa kuwa juu. Shukurani. Haleluya. Oria masakataya. Yesu akawaita makutano siku tatu anawafundisha. Siku tatu. Wale watu walikuwa na kiu. Sema kiu. Kiu ambayo njaa ya siku ya kwanza ikapita. Yaani asubuhi, usiku ikapita. Watu wapo wameganda tu wasikiza neno. My Jesus, hiyo neema ikutembelee katika jina la Yesu. Siku ya pili mchana ukakata, usiku ukakata, watu wasikiza neno tu. My God. Siku ya tatu ikakata, mchana usiku. Yesu akasema, siwezi kuwaruhusu waende kwao, wataanguka. Wapeni chakula. Wakajitafuta tafuta, lakini kulikuwa haiwezekani. Wanasema hata wangenunua mikate ya mshahara wa mtu anayelipwa vizuri wa mwaka mzima, bado mikate isingetosha. Akauliza, mna nini? Kuna nini? Kuna chochote? Wakasema yuko kijana ana mikate mitano. Akasema ilete. My God, ilete. Ili tendo lilifanyika ili tujue nini kilichomo ndani ya shukurani. Alipochukua mikate mitano akainua mikono yake juu akasema asante. Aliposhusha mikate kwenye macho ilikuwa inaonekana ni ile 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 ile, lakini kulikuwa na muujiza, uwepo wa Mungu katikati ya ile mikate. Ile mikate ingeanza kugawiwa, angeanza Lili pale, Wini ilikuwa imeisha. Lakini wanaume 5,000 na wanawake wasiohesabika, kwa sababu ya shukurani kulikuwa na mazidisho na maongezeko, upako, mafuta ya Roho Mtakatifu yakafanya maajabu. Nasema nini? Shukurani ni uwanja wa maajabu. Unaposhukuru sio tena akili za mwanadamu zinafanya. Hapo sasa Mungu ana operate. Hapo ni Mungu, ni mbingu zinaanza kufanya kwenye maisha yako. Oh my God, hallelujah. Sikiliza. Yeye aliyetuita hajasema hili usishukuru, mazingira usishukuru, wakati usishukuru. Yeye aangalii wakati, majira, mazingira wala tukio. Yeye ahesabu hayo. Yeye anakuambia katika kila jambo, majira yote, hali zote, nyakati zote, matukio yote, tuma shukurani. Oh great, hallelujah. Hallelujah. Tusome maandiko Efeso 5:20. 1, 2, tusome.
Haleluya. Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Oh, haleluya. Siku zote kwa mambo yote. Baki kwenye shukurani, kwa kuwa hapo ndipo penye njia ya kuleta badiliko na hali mpya na hatima kuu. Bwana anapoagiza tushukuru kwa mambo yote, anajua yeye ni Alpha Omega, anajua nini kinachozaliwa ndani ya shukurani. My Jesus. Sikiza, hebu tuangalie. Nini kinachotokea katika shukurani? Nini kinachotokea katika shukurani? Cha kwanza ni kibali. Kibali. Unaposikia mtu anasema ana kibali, anazungumzia mtu ambaye mambo yake yanaendeshwa na kuwepo kwake Mungu kwenye maisha yake, kwamba kuna operation ya uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Hakuna kibali ambacho ni kazi ya wazazi, kazi ya wanadamu, kazi ya ufundi wa akili. Kila unaposikia kibali ni kuwepo kwake Mungu kwenye utendaji. Na kila anayeshukuru atadhihirishwa katika kibali. Kwa sababu mahali pa shukurani, no, hakuna kitu kigumu kitaendelea kuwa kigumu. Hakuna kibaya kitaendelea kuwa kibaya. Hakuna kinachogandamiza kitaendelea kusimama. Hakuna kigumu kitakachoendelea kuwa kigumu. Uwepo wa Mungu unaweza kubadili hali na mazingira na majira na kila kilichoitwa hakiwezekani. Mahali pa shukurani. Sijasema mahali pa kulaumu. Bwana asifiwe. Mungu Baba hakutuitia laumu. My God Jehovah. Hakutuitia laumu. Ametuita katika shukurani ili tutembee kwa kibali chake. Naongea na wateule wa Mungu. Unapoona mabaya yametokea, magumu yametokea, mazito yamekuja, ukilaumu magumu yanakaza. Ukilaumu magumu unayapa chakula. Ukilaumu magumu yanaitana, kwa sababu na yenyewe na ulimwengu wake yanasema, ehe, hapa Bwana tumepewa nini? Tumepewa chumba cha kulala na sebuli na jiko na korido, hebu tuhamie hapa. Kwa sababu ya laumu, kinachofukuza matatizo na mateso na maumivu na majanga kwenye maisha ni mamlaka ya shukurani. Kila unaposhukuru kwenye ulimwengu wa roho ni mtafaruku, yale mabaya yaliyoanzia rohoni yanachanganyikiwa, yanakata tamaa, yanadhurika, yanaharibiwa, yanakimbia. Kwa sababu wewe unashukuru, yenyewe anamuona Mungu. Haleluya. Yanaona mioto inayokula, yanaona mishale ya Mungu, yanaona mianga isiyoangalika. Kila unaposhukuru mbingu zinafanya kazi. Sijamuona aliyebeba shukurani akabaki vile vile.
Na kuona katika kila utukufu mwingine, kila hatua mpya, kila sura mpya, kila neema mpya, kila kibali kipya, kila utukufu. My God, shukurani. Ukibaki katika shukurani, haiwezekani ukashindwa. Lazima ushinde. Mtu mwenye shukurani ndiye mtu mwenye ushuhuda. Kila shukurani inatengeneza ushuhuda. Na mchana wa leo nawaona watu ambao majira yao ya kutamka na kusema shuhuda zao malangoni zimefika kwa jina la Yesu. Na utashuhudia ili watu wamjue Bwana anayeishi ndani yako. Shukurani zinageuza mambo. Lakini shukurani huzalisha furaha. Oh my God. Shukurani huzalisha furaha. Tutasoma maandiko. Fungua Filipi 4:6 na 7. 1, 2, tusome. Anasema msijisumbue kwa lolote linalotokea, lolote lisikunyime usingizi, lolote lisikulize, lolote usiweke mkono wako kwenye tama, usisumbuke. Kuna mtu akasema, mama, siku moja nilikuwa natoka Kariakoo na nilikuwa naenda Kinondoni B. Anasema nilipanda basi la Mwenge. Wakati wa mabasi yanaishia Mwenge, sio Kijitonyama. Anasema mama, sikujua nimefikaje Mwenge, lakini niliona konda anakuja, anasema gari narudi Kariakoo. Nini? Msongo, kujisumbua. Mtu unawaza, una kikao cha mawazo, una mpaka umehama na haujui tena kama kwenye daladala, haujui, umesahau, uko kwenye mawazo, kwenye upeo mwingine wa ulimwengu, mpaka basi likampitisha, oh my God, kutoka Kinondoni Moroko, likaenda likavuka, akajikuta ITV, akaenda mpaka Mwenge, na Mwenge anaambiwa wewe, wewe baba, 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 gari narudi Kariakoo. Kujisumbua. Haleluya. Mimi nakwambia, Biblia inasema hata ukijisumbua kiwango gani huwezi kuzalisha hata unywele mmoja. Kwa hatupo kujisumbua. Ukiona kuna mambo kama yamelenga kuleta masumbufu, hapo ndio mahali pa shukurani. Haleluya. Na kila shukurani inachozalisha ni furaha ya moyo. My God. Utaanza kusikia, oh, unashukuru. Oh Baba, asante. Nakushukuru Baba. Hili sio gumu tena. Hili sio baya tena Baba. Niko juu ya haya. Asante Baba kwa uwepo wako, maana jina lako limetukuka Baba. Asante Bwana, wewe ndio uliyenichagua Baba. Niwe mkuu juu ya magumu, niwe mkuu juu ya mabaya, niwe mkuu juu ya maovu Baba. Asante Baba, asante. Sumbufu moyoni linawekwa chini ya nyayo, alafu moyoni unazaliwa muujiza wa amani. Haleluya. Ukishaona amani imezaliwa ndani, nataka nikwambie hata liloitwa gumu sio gumu tena, lililoitwa tatizo sio tatizo tena.
Yaliyoitwa haiwezekani sio tena yawezekani. Tayari hapo kuna majibu ya Bwana, kuna majibu ya mbingu tayari. Haleluya. Unaweza ukasema amani ni kitu kidogo, ukaona tatizo lako ni kubwa, lakini Bwana akamwambia mtumishi wake Eliya, akasema mwambie Ahabu. Baada ya maombi wakasema nenda kaangalie nje kama kuna dalili ya mvua, maana wanaomba juu ya mvua. Akasema nenda kaangalie nje. Alienda mara ya kwanza hamna kitu, mara ya pili hamna kitu, mara ya nne hamna kitu, mara ya sita hamna kitu, mara ya saba akasema ninaona wingu kama konzi. Konzi mnalijua? Konzi ndio hili hapa. Konzi. Mnajua hivi? Sikiliza. Akasema kama umeona hicho, hiyo ni mvua kubwa. Mwambie mfalme ashuke, mvua isije kamwelemea. Nataka nikwambie amani unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini ndilo jibu la magumu yote yaliyokuzonga. Ukishaona amezalisha amani, hakuna kitu hawezi kufanya. Ukishaona amezalisha amani, hakuna tena uharibifu unaokuweza. Ukishaona amezalisha amani, lile kongwa lilokusumbua, ulikuwa ulali, ulikuwa uli, ulikuwa huwezi kufanya chochote, nataka nikwambie madhara yanakuwa yameondolewa. Very important. Hallelujah. Kuna nguvu ya ajabu. Hiyo amani ikiingia, haitangulii furaha, inatangulia amani. Amani ikiwemo, furaha inaumbika. Get me there. Amani ikiwepo, furaha inaumbika. Moyo ukishenezwa amani, utaiona furaha mahali pake. My God, Jehovah. Very important. Lakini tuangalie mbele kidogo hapa. Nini kinatokea kwenye shukurani? Shukurani ndio uwanja unaowapinga na kuwaangusha maadui wa kila jinsi kwenye maisha yako. My Jesus. Biblia inasema kushindana kwenu, ukisoma mwenyewe Efeso 6 kuanzia mstari wa 11, kushindana kwenu sio juu ya damu na nyama. Oh my God. Kushindana kwenu, yani vita yenu, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita ya rohoni haipigwani kwa jinsi ya mwili. Kila anayeinukiwa rohoni akainuka kimwili ameshindwa vita, na sio mpango wa Mungu. Kwa kuna vita zinainuka, kumbe Bwana anakuambia shukuru katika kila jambo. Kumbe moja ya silaha ya vita ni shukurani. Haleluya. Maana sema silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Silaha za vita zetu, silaha ya vita yetu ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, malango na kila wadui. Naongea na wateule wa Bwana.
Wanapozuka, wameinuka kwa namna yoyote. Haleluya. Baba, asante na kushukuru Bwana Jehova. Asante Roho Mtakatifu, hata kwa ajili ya mlima Baba Jehova, maana kwa pumzi yako Baba hauwezi kusimama. Na kushukuru Bwana, maana uko ndani ya uwezo wa maneno haya Baba, ili uweze Baba kunipa kushinda tena, nipate kushinda tena, niweze kushinda kila nigeukapo. Baba asante, wema wako umezidi kuliko malango ya adui. Baba asante, maana hakuna silaha itakayoinuka ikashinda juu yangu. Baba asante. Oh my God. Kumbe zile asante ukimshukuru Bwana, yeye yuko ndani, yuko ndani yale maneno, maana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yuko ndani yale maneno. Oh, Apostle Ndegi anapenda kusema, anasema maombi sio vita, bali maombi ni kibebeo, ni kibebeo cha silaha za vita. Yaani ninapoongea hapa, haya maneno yangu kwenye maombi haya sasa yenyewe sasa ndio silaha, ndio silaha. Ndio maana ukija kwenye maombi usikae kimya, ndio silaha. Yaani unashukuru ndio silaha. Sio mpaka useme kwa jina la Yesu ninakuharibu, ninakuvunja vunja, na kusaga saga, na kuyeyusha, na kukata kata, na kumaliza, na kunyausha, na kuweka chini. Sio lazima, my Jesus. Wewe my God, hata unaposema asante Baba na kushukuru, asante wema wako Baba, uaminifu wako, hakuna adui anayeweza kusimama. Waliokuinukia katika ulimwengu wa roho watatafuta njia ya kuelekea, kwa sababu haitakuwa ni wewe, bali silaha za vita vyako zina uwezo katika Mungu hata kuangusha. Kwa wanaofikiria kwamba watakumaliza, my God, haitawezekana. Kwa sababu kabla asubuhi haijafika wewe tayari umeshaamka na kusema asante Baba. Oh Jehova, haya ambayo akili yangu haiyaelewi Baba, wewe unaishi, hakuna jambo ulijui, hata mahali pa siri Baba, hata mipango ya siri Baba unaijua, niko salama ndani yako Baba, asante. Maadui wanapigwa kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Na mchana wa leo wapigwe, wapigwe. Kila kinachoinuka kwa ajili yako kitaanguka kwa ajili yako. Hakuna silaha itakayofanikiwa, bali kila silaha utaihukumu kuwa mkosa na haitafanikiwa kwenye maisha yako. Sio kwa sababu unajua sana kupinga, lakini malango ya shukurani, malango ya shukurani, malango ya shukurani, malango ya shukurani, maana ndimo Bwana aketimo. Ndani ya shukurani amtumi malaika. Ndani ya shukurani anaketi mwenyewe, anajihudhurisha mwenyewe ili ajifanyizie muujiza kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu mkubwa wa maisha yako kwa ajili yake. Anasema yeye aliyewachagua ndiye aliyewatenga. Hao aliowatenga ndio waliohesabia haki. Hao waliohesabia haki ndio aliowatukuza. Na jioni ya mchana wa leo ninasema moyo wa shukurani utakujenga mahali pa utukufu, mahali pa utukufu, pale ambapo ukame hauwezi, jangwa haliwezi, hasara haiwezi, machukizo haiwezi, uharibifu hauwezi, kongwe haziwezi, laana haziwezi. Na Bwana akuweke mahali pa juu, mahali pa nuru, mahali pa juu ya kiango.
My God, hautawekwa chini ya pishi. Mtu wa shukurani, kuna mahali anakwenda, kuna mahali anashinda, kuna mahali anaweza, kuna mahali amefanikiwa. Huwezi kumkuta mtu wa shukurani ana gundu. Ulikuti gundu. Ha. Shukurani haiweki uchungu. Oh my God. Kila shukurani, my Jesus, unaleta moyo mwanana, moyo kama moyo wa Mungu. Baba akikuona anajiona moyo wake mwenyewe. Pale ulipo ndipo alipo. Nani akuguse? Huo sio moyo wa mashindano, sio moyo wa laumu, sio moyo wa hofu. Moyo hauna kijicho, moyo hauna ila, moyo hauna usuda, hauna matukano, hauna majigambo, hauna kiburi. Moyo mteke mteke, moyo wa Bwana umejaa upole, umejaa upendo, umejaa furaha, uaminifu, fadhili, kiasi. Oriabasakatayamana. Shukurani. Usicheze na mtu anashukuru. My God. Mimi nakwambia ukishajengea kumshukuru Bwana, ndivyo hata mtu akigusa akufanyia kidogo tu, asante. Akifanya kitu kidogo, asante. Unajua kwenye simu zetu kuna neno thanks limejiandika tayari. Wewe ni kulibonya tu ta. Alafu kuna ile nyingine imekaa hivi. Weka mbele yake. Mtu wa shukurani hata kitu kidogo tu, bonya thanks, alafu ta. Hallelujah. Mtu akisoma message anabaki kuchanganyikiwa, sio na ujumbe lakini na miisho ya ujumbe. Anamuona Bwana. Hallelujah. Au angalii mazingira kwamba ni mdogo, kwamba sio hana cheo, sio hana hela. Oh my God. Thanks nata. Hallelujah. Namuona mtu wa shukurani, namuona mtu aliyeshinda, namuona mtu anayekwenda, namuona anayefanikiwa, namuona aliye juu ya mambo, namuona anayeinuka, aliyebeba utukufu. Haijawahi kutokea eti upigwe, unyongwe. Mtu wa shukurani eti nimelala, mapepo yanakuja yananifanya mimi kigoda chake mwe. Yaani mwambie jirani yako haiwezekani. Waje kabisa wanihamishe, eti wanibebe. Kama Bwana alivyo mzito ndivyo atakavyo experience. Kwanza hawezi kupenya. Shukurani. Zinakufanya kila saa umechangamka tu. Utazania umekula pilipili, kila saa umechangamka tu. Sio mtu wa miwazo. Kila kitu kinakusumbua, kila kitu kinakusumbua. Mtu hajakusalimia unasumbuka. Anaweza kama amegafirika, hajakusalimia unasumbuka. Kwa nini wewe usimuanze? Si uende ukamuanze kule. Kama hawakutumii message, wewe simu zako message haziendi. Tuma message za kutosha. Unagundu mo umekaa umesimama tu wima hivi. Unataka tu kupambana tu kimwili, unataka kupambana tu kimwili. Mtu wa shukurani hafanyi vita ya mwilini. Alafu hana adui mwanadamu. Yeye anajua anashindana na nini, anajua vita nyepesi ya wanadamu. Hana muda nayo. Haimo, yani haimo, haimo. Lakini ukimkuta mahali pa vita, vita yake Ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu yeye ni mtu wa rohoni na silaha anazotumia ni za rohoni, za mwilini hana. Angekuwa nazo angepambana, hana. Haleluya. Namuona mtu mkuu aliyebeba shukurani, mtu mkuu aliyebeba shukurani. Hautadhikika juu ya mambo. Waje asubuhi, waje mchana, wakae njia panda, wakae kwenye mwendo kasi, vyovyote walivyo na sura yoyote, utabaki asante Bwana, asante Bwana. Mahali pasiri, asante Bwana, asante Bwana. Unaweza usile kwa ajili ya kushukuru. Unasema leo sili sinywi, leo nabaki kushukuru. Shukurani ndio itakuwa mkate wangu, itakuwa ndio kinywaji changu. Leo nitashukuru. Nakwambia unapoingia kwenye shukurani, ikifika saa 6, saa 7, nguvu zinazidi, nguvu zinazidi, nguvu zinazidi. Oh my God. Usiku ikifika jioni, unasema nako siri, leo ni shukurani. Inapita masaa 24. Oh my God. Ikifika asubuhi unasema nako siri, inaingia hiyo masaa 36, unasema nako siri. Ikifika tena 48, ikifika tena haleluya. Mwisho unajikuta masaa 72 ya shukurani. Nani akuguse? Yake tarabasanda romoya kata. Nani akuguse? Shukurani inaondoa kila mashaka, kila hofu, kila woga, kila usumbufu wa moyo. Yaani moyo unakuwa mwanana. Oh, ndivyo ulivyo moyo wako katika jina la Yesu. Moyo umejaa furaha na kicheko. Naongea na wateule wa Bwana. Oh. Lakini shukurani huleta uhamisho. Huleta uhamisho. Thanks will take your life into the great shift. Shukurani huleta ukuingiza kwenye uhamisho. Tutasoma Zaburi 84 mstari wa 7. 1, 2 tusome. Aha. Anasema uelekea toka nguvu hata nguvu, kuonekana Sayuni kila mmoja mbele za Bwana. Kwa hawa ni watu wa Sayuni, watu wa uwepo wa Mungu. Lakini hawa watu wa Mungu hawana kawaida ya kuwa vile vile. Yaani ukiniona uliniona mwaka jana, nawaza vile vile, naongea vile vile, na passive mtazamo wangu ni ule ule, nahisi vile vile. Ni kweli nilikuwa kwenye kiwango fulani cha utukufu, lakini sijafungwa kwenye box kwamba nibaki hapo, niwe na kiwango hicho hicho cha fedha hivyo hivyo, marafiki wale wale, kila kitu nafanya vile vile. Kuna nguvu ya ajabu. Ukumbuke watu wa shukurani wanakaa kwenye uwepo wa Mungu na wanabebwa na uwepo wa Mungu na wanachukuliwa kwenye mbawa za uwepo wa Mungu ili kuingizwa utukufu hata utukufu. Mpigie Mungu makofi kama unaelewa.
Lakini utukufu wa Rebeka kila siku ni mwingine, kila siku ni mwingine. My Jesus, siwezi kuwa yule yule, kwa sababu kila shukurani inaniingiza kwenye malango mapya ya utukufu. Kila shukurani inageuza akili yangu. Kila shukurani inageuza, ninaanza kuwa na new ideas, new approaches. Na kuwa na kila kitu ninapokifanya ni kwa ufunuo mpya ule unaokuja kutokea kwa uwepo wa Mungu katika madhabahu ya shukurani. Kwa siwezi kuwa yule yule. Naongea. Mwambie jirani yako, umeniona leo hivi ni mwisho. Kesho ukija hapa sio huyu tena. Mwambie akili yangu itakuwa nyingine, mawazo yangu mengine, hisia zangu nyingine, maneno yangu mengine, mpaka vitendo vyangu sio hivi. Huwezi ukaenda katika utukufu mpya alafu ukazungukwa bado na watu wale wale, unless kama hiyo level mpya hao wana wenyewe wameitwa katika ile level. Lakini my God, unajua utukufu unapoingia kwenye level mpya, hata mashetani wanaokupinga sio hawa tena, sio hawa. Kuna level nyingine pale. Oh my God. Na kwa sababu mimi na level nyingine na wenyewe wamekuja kivingine, oh, hawawezi pia kusimama. Ningekuwa wa zamani na wenyewe wakainuka level nyingine wangenimeza, lakini wamekuja kwa upya wakati na mimi na level nyingine. Oh, haleluya. Hata watu wa karibu yangu hawawezi wakawa wale wale. Kama unaamini watu wanaokuzunguka hujawatengeneza, Bwana ndo amewaleta. Ukiingia level mpya, Bwana atawatengeneza watu kwa ajili ya ile kusudi, kwa ajili ya hiyo nafasi. Na kama sio wapya, basi na wenyewe watakuwa wamegeuzwa kwa ajili ya hili. Haleluya. Kiriba kipya. My God. Ni wakati umefika, usishinikizwe kushukuru. Usisubiri, hey, naolewa, asante Yesu, naolewa, asante Yesu. Nimepona, nimejifungua. My God. Daktari akwambia mfuko wa uzazi umechanika, mbegu zikifika kwenye tumbo lako zinaoza. Alafu kizazi chako kinatawanya mayai, kinatawanya mbegu. Akwambia akuandikie full scape, yani mpaka chini. Hiyo ndio siku ya kushukuru. Haleluya. Hiyo ndio siku ya kushukuru. Kila habari ni mbaya, alafu wewe unaingia, waweza Bwana, waweza, waweza Bwana, waweza. Katika shida zangu Bwana wewe umenijua. Shukurani. Usikubali chochote, elimu yoyote ikuzuie malango ya shukurani, kwa sababu shukurani ni single soft touch yenye majibu kama yote. Yaani unabonyeza a single button, matokeo tofauti tofauti ya aina nyingi. Haleluya. Kwa unatakiwa ushukuru mpaka ukiota. Yaani unaota, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sio unaota wanakuja, wanakuja, Kuna mmoja aliniambia mume wake alimrudishia mlangoni, lakini ilikuwa ndoto. Akaambia unaenda wapi? Ndio anarudi, alikuwa bado amelala. Shukurani, haleluya. Hata ukilala uso kama malaika, we asante, asante. Kwa sababu shukurani, watu wa Mungu, haiendani na kukunja uso. Ile shukurani nakwambia, uso umekunjuka, tabasamu kama lote. Na ndivyo mchana wa leo tukianza kushukuru, sitaki uso kukunja. Haleluya. Unashukuru. Oh my God. Hebu nimalizie. Fungua Yeremia. Yeremia 30 mstari wa 19. Tutasoma moja mbili twende. Kwao itasikika, out of them will come songs of thanksgiving and voices of those who make merry. Then God will multiply them. They will not be few. He will glorify them, and they will not be small. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kutoka kwao ni kina nani? Kwao. Hapo lazima ujiweke wewe. Kutoka kwao, yani sisi hapa. Haitasikika vilio wala maombolezo. Lakini kwao itasikika sauti ya hao washukuruo. Kumbe watu washukuruo wakiinuka wana sauti zao. Sio kama wanaogombana. Wanaoshukuru utasikia kama shangwe, kama nderemo, kama vifijo, kama ushindi. Hey. Kwao itasikika. Oh my God. Hivi mmesoma vizuri? Rudia. Oh. Tusoma tena moja mbili twende. Sasa unamwona Mungu anavyonyoosha. Sio kwa watu wenye vilio na maombolezo na malawama. Hapo hajitaji. Lakini kwa hao ambao inasikika sauti za shukurani na za watu wenye mioyo iliyochangamka, Bwana anaingia. Anasema mimi nakuja hapo kuzidisha, nitawazidisha, nitawaongeza, hamtakuwa wachache, hamtakuwa wadogo. Yaani anakuja na mambo yaliyojaa utukufu. Kwa nini? Unachokifanya kinalingana na anachotaka kukifanya. Hicho unachokifanya kinavuta mema yanayokaa kwake. Na anasema hayo mema siyaleti kwa kiwango kidogo, nitaleta kwa mazidisho. Yaani nimekuja kuwazidisha wanaoshukuru, nitawazidisha katika kila jambo. Haleluya. Nitawazidisha katika mema, nitawazidisha katika raha, nitawazidisha katika upendeleo, nitawazidisha katika kibali, nitawazidisha katika uaminifu, nitawazidisha katika kubalika, nitawazidisha katika uchumi, nitawazidisha katika afya njema, nitawazidisha. Bwana akija akukute una sauti ya shukurani, sio manunguniko. Alipokuja si aliwakutaka nanungunika?
Alipokuja akaona manunguniko, wale nyoka walioshuka, wataalamu wote wa nyoka waliitwa. Hakukuwa na dawa ya mtaalamu iliyokuwa na nguvu ya kuondoa ile sumu, hakukuwepo. Kwa manunguniko yana fungu lake, lakini shukurani, mwambie jirani yako naipenda shukurani. Kwa sababu hutakuwa mdogo, hutakuwa mdogo. Haleluya. Hata kwamba umetoka kwenye ukoo haujulikani, ukoo mdogo, ukoo sio hauna hela, hata baskeli hakuna, hamna aliyesoma, anasema hautakuwa mdogo. How you never be kept in smallness. Is it English? Haleluya. Najipenda jamani, Bwana asifiwe. Leo asubuhi nakwambia ungenge kama wote. Leo sijaongea Kiswahili. Haleluya. Nimekuja na upako, nikamwambia jana Conrad, nikamwambia Conrad kesho Kiingereza. Haleluya. Hautakuwa mdogo. Never. Hakuna mtu atakaye kuona mahali pa udogo, mahali pa uchache, mahali pa msinyao, alafu ukakaa kwenye shukurani ukawa yule yule. Huo utukufu utakupeleka mahali hakuna elimu ya kupeleka, hakuna fedha ya kupeleka, hakuna cheo ya kuingiza. Bwana atakupa jina jipya, atakupa jina la sifa kupita makabila yote uliyowahi kuyaishi. Haleluya. Mimi sijui wameishi makabila mangapi, ila mimi nishaishi kabila la kwanza, ili hapa la pili. Naishi kabila la pili ili hapa. Haleluya. Oh my God. Ndio maana wimbo wa Teo, kabila nyingine ya zamani si sherekei. Kabila mpya niko haleluya. Nacheza na kabila mpya wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo itasikika kutoka kwako, itasikika. Sasa hao wanaosikia hizo sauti, wanaosikia wataathirika na hizo sauti. Yale mabaya yaliyokufuata yanakaa kutengeneza mabaya, yatakutana sauti za shukurani na wataathiriwa na yale mabaya waliokusudia kuyafanya yatageuzwa kuwa kwa ajili ya mema yako. Oh my God, naiona shukurani kwenye moyo wako. Anza kumwambia Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Ukiwa umeketi hapo hapo, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwenye mazingira haya, kwenye hali hizi, kwenye matukio haya, kwenye majira haya, mwambie Bwana asante. Asante Bwana. Wewe ni mwaminifu katika haya. Wewe ni wa ajabu katika haya. Asante na kutambua na kukubali. Ninajua unaweza. Hakuna gumu katika haya mbele zako. Baba asante. Na uona utukufu wa jina lako. Na uona uwezo wa jina lako. Kwenye haya Jehova, wewe ni mkuu sana. Umetukuka. Mwambie asante. Mwambie asante. Huku ukipiga makofi, sura yako imechangamka, uso umekunjuka. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Viwepo vigelegele kwa Bwana na shangwe kwa Bwana. Asante, asante. Nimeyashinda yote, nimekuwa juu ya yote, naweza yote. Milima hainiwezi, mabonde hayaniwezi, mauti hainiwezi, uvuli wa uharibifu hauniwezi, magonjwa hayaniwezi. Baba asante, asante. Usingizi wangu kama mtoto mchanga. Asante, asante. Njia zangu Baba ziko hai mbele zako. Asante, asante. Mungu wa majibu yangu, Mungu wa haki yangu, Mungu wa umela wangu, Mungu wa hazina yangu, Mungu wa nguvu zangu. Asante, asante. Nimekuona, nimekujua, nimekuelewa. Asante. Oria manakatayaba Ipeke na raba. Asante, asante mwingi wa rehema, asante mwingi wa fadhili. Hata sasa unaweza, hata hili unaweza, hata haya unaweza. Yaliyoitwa magumu sio magumu tena, yaliyoitwa mabaya sio mabaya tena, yaliyodhuru hayawezi tena. Asante. Oria barakataya reba seketereba epeketaraba. Simama uanze kushukuru. Uwepo wa Bwana uko hapa. Oria basa. Asante, asante Baba. Taarifa za daktari zimefutwa mbele ya uso wako Baba Jehova. Manuio mabaya yamevukwa, yamevuliwa mbele ya uso wako. Asante, asante, asante. Ukipiga makofi, ukimshangilia. Oh, ya masabaraba.